Mpenzi mtazamaji, ni muda mwingine tena tumepatana, ni makala ya Mapochopocho. Leo nimeona nikuburudishe na biriani, natumaini biriani yangu utaipenda. Biriani ile nyama, ile rojo yenyewe ndo biriani. Ni chakula ambayo imeenda shule na chakula ambayo ukipika hata mtu next time atakitamani tena.
Na ni tamu ajabu.
Kupika biriani, wacha tuanze na rojo. Wengi wanaita kama stew, lakini sisi tunaita kama rojo ya biriani. Tunaanza na nyama yako, una boil nyama yako. Nyama yako kama inaelekea kuiva, unachukua hoho, unachukua carrot, unachukua kitunguu saumu, unachukua tangawizi, unaziblend kwa pamoja kama vile ulivyoona hapa, na nikaweka garam masala kidogo ya kuleta ile taste. Unaziweka kando. Hapa niko na maziwa mala na niko na tomato paste na niko na dawa pilau, niko na citric acid, egg yellow, niko na food color ya green. So tunataka kuanza kutengeza rojo ya biriani.
Tuliza boli kiwanja kidogo, tuliza boli haya si madogo,
Dawa pilau unaweza weka vijiko mbili.
tuliza boli mimi si kidogo,
Garam masala ndio hii ambayo unaiona.
tuliza boli utingishi gogo.
Nyama yangu naona inatokota hapa.
Aha, na pia inanukia.
So hata mpenzi mtazamaji hizi sikia hiyo harufu,
Ataona, atakula kwa macho.
atakula tu kwa macho, lakini
Yeah.
next time najua atakuja jaribu kwake nyumbani, atasikizia utamu wake.
Mhm. Aha. Na umesema kuwa huu ni mlo wa kila siku, iwe Monday mpaka Sunday utakula tu. Okay. Haya, tumerudi kwa mchuzi.
So nataka niweke maziwa mala, ndio ambayo naitazama kwa rojo yetu.
Aha. Na maziwa mala huwa kazi sana sana, sana kazi yake ingine.
Maziwa mala, kitu cha kwanza inaleta taste, kuna ile uchachu chachu kiasi.
Aha.
Alafu pia ile uzito, thickness ile itakuwa na uzito wake.
Thickness, eh? Aha.
Nikiweka mala naipatia kama dakika 3, itokote tu kiasi, manake siwezi acha sana, itashika chini. Hii ni limao ya unga.
Iko kitu si bure, iko kitu, iko kitu si bure, iko kitu. Lia lia yako, sema sema yako, lia lia yako.
Kunaambiwa utamu wa chakula sio harufu. Kama mezani utajua utamu wake. So hapa napika sana sana mimi nataka kitu ambacho natafuta si harufu. Ile kitu ambacho natafuta hapa ni taste. Harufu ndio inakuja baadaye. Chakula inaweza kuwa na harufu lakini haina taste. So hapa natafuta ile taste. Naonja. Huwezi pika chakula bila kuonja, maana yake usijua taste yake iko vipi. Naweza epua biriani yangu nipike rice.
Mhm. Aha.
So nitaweka mchele wangu, maji yashatokota, namimina mchele wangu. Alafu nikishamimina nitaukoroga.
Mie sasa nimepoa na kula madikodiko, Mola ameshanivua, aminini Mungu yuko. Mie sasa nimepoa na kula madikodiko.
So rangi ambayo tunaenda kuweka kwa hii rice, tunaenda kuweka rangi mbili, rangi ya yellow na rangi ya green.
Natayarishia wali wetu, ndio hiyo napoitazama, ambao mgeni wetu wa leo anaenda kuifurahia chakula ya leo. Utamu wa biriani ni nyama. Ndio hii nyama ya kuwekea kwa sahani, tamu sana. Kama vile Waswahili wanasema tamu mdomoni, raha moyoni. So nakukaribisha, karibu kwa mlo wa Chef Peter ambao nimekuandalia biriani. Natumaini utafurahia. I hope utafurahia. Manake utamu wa chakula sio harufu. Kama mezani utajua utamu wake.